Asifiwe. Shida yangu mimi nilikuwa nafanya kazi hapo chini kufyatua tofali, lakini homa ndio ilipatia hapo TB, nikawa naumwa sana, hata wale nilikuwa nawategemea wakawa wananitenga, nilikuwa siwezi kunyanyua kitu chochote. Shida yangu kwamba mpaka hapa nafika hapa kanisani, namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ndio mwema. Nilikutana na mtumishi wa Mungu ambao siku moja nikawa natembelea barabarani hivi, mkiniona kipindi cha nyuma nafika hapa usingeweza kuona nini, macho yote ilikuwa ameenda ndani. Nikafika kwa mchungaji, nilikaa pale kusema, mchungaji, hivi nimeambiwa na mtumishi wa Mungu nije hapa, yaani kwa kuniona jinsi nilivyokonda, mpaka sasa nanenepa, ndugu zangu.
Amen.
Nashukuru sana Mungu.
Shangilieni jamani, mpeni Yesu mvua ya makofi ya kutosha.
Nenda kanisani, nenda kanisani, nenda kanisani, manake Mungu ndio mwema, atakuponya. Nikafika hapa nikamwita mtumishi wa Mungu, japokuwa kulikuwa kuna kinanda kinapiga. Niliita mtumishi wa Mungu, baadaye ametoka. Kijana wangu vipi? Aliniangalia jinsi nilivyo na sasa hivi. I say, namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Yaani hapo unaponiona wabaka wale nilikuwa nafanya nao kazi wakawa wananikimbia, huyu kesho atakufa huyu. Kesho atakufa. Mpaka sasa hivi bibi yangu namwambia sasa niko kanisani, mchungaji wananitunza huku, hawaamini. Anasema ba, naomba hata namba yake ya simu niweze kuongea nao. Nikasema mimi kesho nitaenda kanisani nitaongea na mtumishi wa Mungu kusudi niweze kuongea nao. Maanake niliisha jamani, ndugu zangu, usinione hivi. Sasa nina nguvu, namshukuru Mwenyezi Mungu japokuwa nimeisha hivi, ila nina nguvu, naweza kukua. Huu mkono nilikuwa siwezi kufanya chochote. Maji ninayoyatumia leo mkono unafanya kazi. Jana nimefua, naoga vizuri kabisa. Nawashukuru viongozi wangu na waumini wenzangu. Chanzo mimi naumwa TB ndugu zangu, hakuna kingine. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo ulipoanza kutumia maji nini kilitokea?
Nilianza kutumia maji nikiwa naomba maombezi, Ee Mwenyezi Mungu, huu ugonjwa mama yangu tangu afariki sijawahi kuupata hata siku moja. Mtumishi wa Mungu amenipa maji haya na kuniambia sitakufa kijana. Ninaomba Mwenyezi Mungu nisaidie ubavu wangu uweze kupona, niweze nikapata nguvu niendelee na kazi, kwa sababu mjini bila kazi sitaweza kuishi. Na kweli Mwenyezi Mungu alinifanyia wepesi. Juzi nikaenda Kibaha, nikawa na nguvu kabisa, nikapata dawa. Mbezo ananiambia dawa hamna, nikaenda kule, lakini nilikuwa nina amani kwamba mtumishi wa Mungu mpaka leo sijui nimpe nini. Basi nilirudi, lakini kwa roho yangu nikasema sitamsahau. Nikarudi ile jana, nikaja kukushukuru hapa mtumishi wa Mungu, nikasema asante sana.
Mpe Mungu utukufu, sio mimi. Aliyekuponya ni Mungu, anayestahili kuabudiwa ni Yehova, anayestahili kupewa shukrani ni Mungu peke yake aliyekuponya.
Asante sana.
Mpeni Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Amen.